Kwa ni faida kurusha kwao Fatunzi. Kilimanjaro wanaipoka mali sasa na kwenda kulishambulia lango la Fatunzi. Imewekwa pasi sasa ile, lakini inampita mshambuliaji wa Kilimanjaro Star Cargo. Mpira ambao kwenda kuwahi sasa, Hussein anamwaga maji ndani kule sasa, cheza kwa kichwa mpira kambani! Chuma cha kwanza kinaenda kambani. Abdalla Ramadhani anawatanguliza Kilimanjaro Star Cargo, anakwenda kucheka na benchi zima la ufundi jukwani hapa katika benchi kuu. Ilifika kwake mshambuliaji wa Kilimanjaro Star Cargo Hussein Musa, ikapigwa kule ikaja katika utosi moja kwa moja kwake Abdalla Ramadhani. Tazama ufundi, aliruka Hassan Saidi Mwangu lakini hakufikia mpira na imekuwa ni bahati katika eneo zuri kabisa Abdalla Ramadhani. Hassan Saidi Mwangu, Hassan Saidi Mwangu anajaribu kupambana pale pale, bado Hassan Saidi Mwangu kwenda kuacha mpira ule. Sasa ni Abdulmalik Hassani. Abdulmalik Hassani ameelevu mzani ule, ameupiga kutoka katika nje kabisa ya 18. Wanaamka sasa, Fatunzi Investment yuko pale, pengine amekuwa na ubora mkubwa kweli kweli, ameweza kuchukua hatua ile ya kucheza mpira mbali kabisa, na mlinda mlango Wolfram Finta akawa hoi hoi bin Tabani. Iliachwa ile, iliachwa na Hassan Said Mwangu na Abdulmalik Hassani alichoamua ni kupiga mpira ambao ulienda kugusa katika miguu ya mchezaji wa Kilimanjaro Star Cargo na kumpoteza maboya mlinda mlango Omari Omari. Kwenda kuchezwa tena na Fatunzi, umerejea tena kwa Kilimanjaro Star Cargo. Haya, umewekwa pembeni kule katika eneo zuri kabisa kwa upande wa Kilimanjaro. Mpira ambao umemponyoka mlinda mlango na Kilimanjaro Star Cargo wanaandika bao la pili. Imepigwa kama cross hivi na Tariki Mikonga anakwenda sasa katika kule kule mashabiki ambako aliko na kwenda kufanya celebration nao. Jambo zuri kwa upande wao. Sema hii sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili pia mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Bao la pili linafungwa hapa kwa upande wa Kilimanjaro Star Cargo. Ilipigwa chini ile, mlinda mlango ikamponyoka katika mikono Masudi Abdallah. Ilipigwa na mguu wa kushoto chini chini kama nyoka katika engo tight kweli kweli.